Mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya ulimbwende Miss Grand International yaliyofanyika jijini Thailand Oktoba 25, 2024, Fatma Suleiman ameiomba serikali ya Tanzania iweke nguvu kubwa kwenye sanaa hiyo ya ulimbwende ili kuwezesha warembo kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya ulimwengu duniani. Mlimbwende huyo Fatma Suleiman amemtaja Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo kama mfano wa warembo na watu waliotokea katika sanaa hiyo ya ulimbwende na leo ni viongozi wakubwa nchini Tanzania. Mlimbwende huyo Fatma Suleiman ameyasema hayo leo katika airport ya Julius Nyerere baada ya kutokea jijini Bangkok nchini Thailand. Nikiripoti habari hii, mimi ni Musa Bigambo.
Serikali yetu ina invest sana katika wasanii wengine, lakini imetutupa kidogo katika hii tasnia yetu ya urembo. Kwa hiyo na sisi tunahitaji pia hiyo sapoti kutoka kwa serikali. Tukienda kule sisi hatuitwi. Mimi nilikuwa siitwi Fatma Suleiman, nilikuwa naitwa Tanzania. Kuna mtu alikuwa hawajui hata majina yangu ni nani. Ukifika kule wewe unaitwa Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwa hiyo unaenda kule unaibeba nchi. Napenda tu waone mifano ya watu ambao wametoka katika hii tasnia. Mfano mkubwa ni Jokate Mwegelo. Ametoka katika hii tasnia lakini sasa hivi ni mtu mkubwa serikalini, si ndio? Lakini ukiachana na hivyo, huu Miss haujafocus tu na kutembea kwenye stage. Kuna zile project za jamii ambazo tunazifanya sisi kama walimbwende kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo wachukulie kwamba hii kitu sio tu kwa ajili ya kuonesha uzuri, ni kwa ajili ya kuleta impact katika jamii yetu.